Okay, bwana, on to the next one. Tuko na mmoja kati ya producer wenye umri mdogo sana kutokea Tanzania na anafanya mambo makubwa.
Okay.
Ana umri mdogo anafanya mambo makubwa kama Kaila Medit. Umri mdogo, vitoto vya 2000, lakini mambo anayofanya ni mazito. Sasa bwana,
Nifundishe kunyamaza.
TRONE bwana ni moja kati ya producer ambao ametengeneza hit kubwa sana. Speaking of ngoma ya Sukari ya Zuchu ambayo ina over 100 million views kwenye YouTube, sio kitu kidogo.
Yes. Yes. Mm.
Ni mikono ya TRONE.
Kudos sana kwa Zuchu.
Umenielewa eh? Na sasa hivi kuna hili sakata ambalo linaendelea, nani producer mkali, nani producer bora, sijui mimi nimetengeneza hits 100, mimi nimetengeneza hits 10, mimi sijui ngoma zangu zinaishi na nini na nini, mambo ni mengi sana.
Mm. Mm. Mm.
So yeye kama producer ambaye anatokea Pluto Republic chini ya Esu Kizombi, ana maoni gani ama kwa mtazamo wake yeye anadhani producer bora ama producer mkali anatakiwa awe na sifa zipi?
Mm. Mhm. Mm. Wache. Lakini yule si yuko chini ya Zombi?
Of course. Yeah.
Sasa nadhani atatuambia. Mbona mnamtafutia ubaya?
Ngoja tumsikie bwana, ngoja tumsikie mwenyewe, usimsemee.
Sawa.
Producer bora anajulikana. Producer unatakiwa uwe mtu mbunifu, mtu wa kujua kwamba natengeneza hiki kitu so kitakuwa kitawachanganya watu katika namna gani. Unajua unavyopiga muziki unatakiwa kujua kabisa kwamba napiga muziki wangu ukipigwa sehemu uwe tofauti na muziki mwingine. Kwa hiyo sisi maproducer tupo katika ushindani mkubwa kama unavyoona. Kwa hiyo ni lazima tuwe wabunifu kila siku kuongeza vibe tofauti tofauti, kuongeza sound mpya, unajua. Ndio maana mimi napenda kununuaga sample, nazinunua sample kwa hela yangu kabisa, kwa sababu unapokununua sample unapata kitu tofauti.
Okay.
Kwa hiyo vita ni kubwa na tuko vizuri. Mapambano yanaendelea kama unavyoona, tuko vizuri. Namba ziko pale.
Pluto Republic tuko vizuri.
Republican tena tuko vyema.
Nakubali.
It's after it's.
Okay, mara mwisho bwana tulipata nafasi ya kupiga story na Liza, especially kwenye Fresh Weekend ilikuwa. Akasema producer bora ni yule ambaye anaweza kutengeneza ngoma from the scratch, kuanzia kwenye kutengeneza beat, kucompose beat, kuingiza instrument tofauti tofauti, lakini pia ni mnyama kwenye mixing and mastering. Na akasema yeye ndio miongoni mwa producer hao ana uwezo huo. Lakini pia akasema producers wengi ambao wanafanya kazi huko kwenye ngoma za wasanii tofauti tofauti, mwisho wa siku lazima zije zipite kwangu, kwa sababu lazima mixing iwe kwangu na mastering iwe kwangu. Kwa hiyo mimi ni moja kati ya maproducer bora, na akatoa list yake pale top 10 ya producers bora ambao yeye amegoogle, naye ni miongoni mwa producers ambao wapo pale kama producer bora. Kwa upande wako?
Kabla ya kujibu hilo swali, ujue producer waga na kuwa kwa mfano wenzetu wa Marekani wenyewe wanachokifanyaga wanafanya kwamba kuna kuwaga na producer, I mean beat maker, kuna kuwa na mtu ambaye anarekodi vocal, kuna mtu ambaye anakuja ku mix na kuna mtu anakuja kufanya mastering. Sio, umeelewa? Unavyoona Marekani, mimi naweza nikafika pale nikapiga tu beat pa, leo beat naliacha, anakuja mtu ambaye anarekodi, kasomea kwa ajili ya kurekodi, sio umeelewa? Hiyo ni vocal tu. Akirekodi anaachana na kazi yake ya kurekodi, akishamaliza anakuja mtu ambaye atafanya mixing. Atafanya mixing vizuri na atakuja mtu wa mastering. Kwa hiyo hapo kuna vitengo tofauti tofauti, sio umeelewa?
Nakupata.
Lakini sasa ukimwambia Marekani kwamba mimi ni producer, maana yake nimekamilika kwa kila kitu. Mimi napiga beat, na rekodi, nafanya kila kitu na mix, nafanya nini? Huyo ndio producer. Kwa hiyo sisi tupo kwenye vitengo tofauti tofauti, sio umeelewa? Kuna beat maker, ila beat maker ambaye anarekodi. Unajua sisi tunavyorekodi, tunarekodi like tumemaliza. Lakini kuna mtu amesomea kabisa kwamba huyu mtu anarekodi, inatakiwa hizi zisivuke, huyu hizi baki anatakiwa upige hivi, ufanye hivi. Hayo mambo ya wenzetu huko. Lakini kwa sisi bana, nisiwe mnafiki, kwanza watu wa kumix tunao wachache sana katika nchi yetu Tanzania. Ndio maana unaona Liza ni mzuri, anafaa vizuri, ni professional. Liza amix vizuri muziki. Na hata kazi zangu nyingi mimi nampaga sana kwa sababu kama unakuta bezi zimelingana, zimevuka kipimo, unakuta zina distort, huwa napenda kumfuata bro, naomba unielekeze hapa tunafanyaje? Atanisaidia kumaster. Yuko vizuri na namappreciate kwenye hilo. Lakini ni producer mzuri, tufanye tu vizuri. Vita ipo tu lakini bado.
Sawa bwana. Okay, sasa speaking of kufanya kazi, TRONE amesema kwamba amezungumzia pia issue ya numbers na amewakanya maproducer wengine huko kwamba wanatakiwa wawe makini sana, kwa sababu speaking of numbers, yeye ni moja kati ya maproducer ambao wamefanya magoma makali ambayo yana numbers, umeelewa eh?
Mhm.
Kwa hiyo people they have to watch out, yani wanatakiwa yani wasichukulie poa, yani wasimuone, wasimchukulie poa.
Mhm. Sio kinyonge yani.
Sio kinyonge kwa sababu tayari ashafanya vitu vikubwa.
Yes. Mm.
Umeelewa? And speaking of TRONE pia ame to bless au sio ame to bless, nasema amehusika kwenye ngoma mpya ambayo by the way imetoka leo, inaitwa Raha.
Mhm. Ni ya Diamond na nani?
Yes, ni ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Zuchu. Ngoma inaitwa Raha. Yeah.
EIT.
Kwa upande wako wewe nani producer mkali Bongo?
Of course S2kizzy ni favorite sana.
Kwa nini S2kizzy?
Kwa Sababu kafanya vitu vingi na ana ubunifu wa hali ya juu sana. Ujue ilivyo producer ni yule ambaye anaenda na usasa. Unajua Stukiz hakuna muziki ambao hajafanya. Ukiachana na mapiano, ashafanya muziki nyuma huko way back.
Trap tumeona.
Ya matrap, mani vitu kibao. Kwa hiyo nafikia hatua inabidi mtu ukubaliane na hali kwamba ni producer ambaye yuko pale. Unajua watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Unavyokuwa ni producer ambaye umefanya vitu vingi, alafu unakuwa na sound moja, labda sound ambayo ni ile ile unaitumia kila siku, watu wanakuwa wanachoka. Sio umeelewa? Stukiz ikitoka hata muziki ya Kichina unamkuta bado tupo humo na Uchinani. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni producer wangu ambao mimi namfuatiliaga sana since way back, yani ni favorite kwangu. Na pia akifuatiwa na Nalili.
Na real.
Nalili.
Okay. Bwana, mkiachana na maproducer wenu huko, bwana kuna Pablo.
Ni producer anafaa vizuri, anajitahidi sana, anajitahidi.
Anajitahidi.
Mwanangu ana noma.
Ana no maana baya.
Ukiongelea sukari mimi hapo ni si niongeleaje, kwa sababu kwanza ukiangalia mimi ndo producer wa kwanza ambaye nimefanya nyimbo haina featuring ambayo ina namba nyingi kuliko producer yoyote hapa East Africa. Si umeelewa? Kwa hiyo ukija kwenye namba mimi waniache, kwa sababu mimi namba zangu unajua ziko wapi. Mpaka sasa hivi tupo kwenye milioni 101, sio milioni 100 tena. Kwa hiyo ilivyo kwangu ni kitu kikubwa sana ujue, mpaka mtu ufikishe milioni 100 inabidi kuna heshima fulani iwepo na watu waweze kuipokea kiukubwa zaidi. Ujue msanii kufikisha milioni 100 nyimbo yake sio kitu kidogo. Wewe angalia, nitafutie milioni 100 Mchaga, nione milioni 100 katika YouTube channels ambayo haina feature. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa. Project imefanya vizuri na mpaka sasa hivi kuna vitu vingi vinakuja. Na ningependa kusema kwamba kuna mawe mengi yanakuja ambayo nashindwa kuyaongelea hapa. Yaani nashindwa hata kuongelea. Noma sana.
Kwa tusubiri tu.
Sana.
Okay.
Sound mpya, yani vitu tofauti tofauti. Na sio ya mapiano.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na Barnaba bwana, akaniambia tutamjua producer mkali kwa sababu tupo kwenye tunaelekea katika tuzo. Tuzo ndo zitatathmini, TMA zitatathmini kwamba nani producer mkali, nani sio producer mkali. Au sio bwana? So far tumeshajisajili na tumepeleka mapendekezo maybe ya ngoma ambazo zinatakiwa ziingie kuchukua kinyang'anyiro cha producer bora.
Mimi nishasajili tayari kila kitu fresh na nyimbo zangu nimetia pale. Kwa hiyo tutaona tu inavyokuwa. Ila kwa mimi najiamini 100% kwa sababu vitu nilivyofanya ni vikubwa. Kwa hiyo tunaondoka.
Unaweza kutudokezea labda maiti gani ambayo tumesubmit pale ambayo yanaenda kushindana na watu?
Okay, sawa. Mimi nimeweka Nalinga. Ile Nalinga ni favorite sana, inspiration kwa yani ni nyimbo ambayo ina inspiration yake, inaelezea vitu vingi sana, unajua. Kwa hiyo nimeweka nyimbo ile ili kidogo watu waone kwamba hii nyimbo ilikuwa na nini na nini. Na pia nimeweka Utaniua.
Okay.
Pia nimeweka nimeifix kidogo na mapiano ya nyimbo ya Mbosso ile Sitaki, ina uarabu fulani mle ndani, yani kuna fusion tofauti tofauti ambayo imefanyika ndani. Kwa hiyo watu naomba wanipigie kura na nadhani tuko vizuri. Lazima tuchukue pale tuondoke.
Bwana, nakubali sana TRONE.
Kweli.
Hey, yo TRONE. Yes, bwana, unyama ni mwingi sana na mimi ni hayo tu leo kwenye front page, kurasa wa mbele.
Mm. Okay.
Kala Made the one and only the bad and bougie yuko hapa kutuconnect mambele mbele.
Yes.
What's going on?
Yes. Welcome on board.
Refresh.